Sawa mwalimu.
Ndio.
Sasa amewambia maneno hapa, lakini mwalimu nisomee ulimwengu wa majini.
Ulimwengu wa majini.
Kabla niulize swali. Page 10.
Page 10.
Nisomee.
Inasema
Anwar, sikiza hii kabla uweke back kwa mgongo.
Ndugu na Yesu anasema leteni mizigo kwangu. Ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale.
Endelea. Aha. Sasa yeye hafanyi nini mwalimu? Hapingi. Sawa, hapingi kwamba kuna uchawi. Sawa mwalimu, endelea.
Ndio, tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani, na isitoshe hata mtume wetu Muhammad
Ndio. Na isitoshe hata mtume wetu Muhammad atali nani alifanya nini mwalimu?
alirogwa, alirogwa. Muhammad Alirogwa.
Mwalimu, swali niko nalo, swali rahisi.
Ndio.
Tumeambiwa hapa kwamba eti kuna majini wazuri na majini wabaya.
Wabaya.
Sawa mwalimu?
Ndio.
Swali ninalouliza Anwar ni moja tu. Kama majini kuna mazuri na mabaya, atuambie hapa aya moja, atupe aya moja katika hivi vitabu, hao majini wataenda mbinguni.
Ndio. Ndio. Naam. Wanajifanya hawajasikia, sirudie.
Nimeuliza hivi Anwar, tupe aya moja, hawa majini mnaosema ni wazuri wataenda peponi. Aya moja tu.
Anafanya research.
Msifanye mko research, hakuna kufanya practice wakati mko vita. Kuja hapa mjibu.
Anajaribu kunonesha mbuzi siku ya soko.
Asante, asante kwa swali. Sijui na Abubakar atajibu ama
Itabidi mpatieni muda atafute majibu kwanza, maana naona anafungua amekosa majibu. Sana huyo anakaa kutoroka toroka huyo.
Anwar, kuja kwa Yesu mizigo upumzishwa brother. Unaona unabebana mizigo paka ukiwa.
Dakika 5 za kujibu hilo swali zaanza hivi sasa.
Kwanza najibu hiyo swali, kisha pili, kwanza huyu bwana amesema mtume wetu Muhammad amerogwa. Sasa mimi natoa ushahidi hakurogwa, natoa ushahidi 17 aya 44. Soma hiyo kwanza.
17.
Nikishatoa hiyo ushahidi sasa, mimi nakutolewa Yesu naye amerogwa. Toa ushahidi hakurogwa. Soma hiyo 44
17. Shafika mwalimu. Bismillahi rahmani rahim.
inasemaje?
17:44 nasema bismillahi rahmani rahim, zinamtukuza 45.
Naam, 45, 46, soma 46.
Nasema na kama kwamba tumetia vifuniko.
Ehe, 40 ngapi unasoma?
46.
Soma 47.
47 inasema tunajua sana sababu
Ehe. Ehe.
wanayosikilizia wanapokusikiza,
Wanapokusing.
wanapokusikilizishia na wanapokusikiza, yani wanaponong'onezana, wanasema hao madhalimu
Ehe. Naam. Ehe. Hao madhalimu wanasema hivi kumwambia Mtume Muhammad, ehe.
kuwaambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza watu,
Ehe. Wanawaambia Waislamu, wanawaambiaje?
nyinyi
Nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu hamfuati ehe mtu aliyerogwa.
hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Unasikia hivyo ndo wanasema, wanasema hamfuati isipokuwa mtume aliyerogwa. Maliza aya, endelea.
Nasema tazama jinsi wanavyokupigia mifano ya uongo,
Ehe. Ehe. Hiyo kwanza Mungu anasema ni mfano ya uongo.
mara amerogwa,
Mara mara wanamsingizia mtume, wanasema amerogwa.
mara mwongo,
Mara mara wanasema mtume ni mwongo.
mara basi wakapotea, kwa hiyo wasiweze kupata njia.
Mara ehe. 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 Tulia sasa. Kwa hivyo hiyo ni uongo, Mwenyezi Mungu amekataza. Hiyo ni kutukana mtume, wanamtukana. Sasa je, Yesu amerogwa? Pasta Mkorofi, mtatoroka sana hiyo Pasta Mkorofi. Pasta Mkorofi ukurasa wa 54, 59.
59.
Soma hiyo sasa. Sasa hiyo wewe njoo utibu hiyo sasa.
Shafika mwalimu 56.
Inasemaje?
Nasema siku moja Yesu alirogwa,
Ehe. Ehe. Sikiliza, siku moja Yesu alirogwa.
alirogwa,
Dakika 2.
Ehe. Na ehe, akapagawa, akawaje?
alirogwa, akapagawa, akawa hajui anachosema.
Ehe. Yesu anarogwa, akapagawa, Mpaka inafika mahali Yesu ajue anachosema.
Kama imemtoka kwa Roho Mtakatifu au kama imemtoka kwa shetani.
Unaona sasa, Yesu mwenyewe amerogwa, amekurogwa. Yesu mwenyewe pia wanasema ni kisha ni andiko gani ametoa hapo? Hapo hapo chini, andiko gani wametoa?
Nasema Marko.
Marko ngapi?
Marko 3:20 hadi 30.
Sasa unaona sasa tena African Bible maelezo Marko 3:20 hadi 23 inaeleza Yesu amerogwa. African Bible maelezo. Sasa hiyo African Bible ambayo inaeleza Yesu amerogwa ni ya kweli ni ya uongo? Sasa kisha kitu nyingine, majini kuna wale Waislamu. Wale Waislamu wanaenda wapi? 43:68 Qur'ani.
43:68 Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim.
48:63.
43:68.
43:68. Wale majini Waislamu mema wanaenda wapi?
68.
Kisha wale wabaya wanaenda wapi? Ndio swali.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hao majini waliokuwa wazuri hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Waja wangu ambao walizamini aya zetu, nao walikuwa Waislamu kamili,
Walikuwa Waislamu kamili hao majini.
ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wanaingia bustanini, peponi, Tulia, wao wanaingia na peponi na wake zao, wale wazuri, na wale wabaya 32:13
32:13 Qur'ani.
Qurani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wazuri peponi, wabaya ambaye ni Wakristo wanaenda wapi? 32:13.
13 nasema bismillahirrahmanirrahim.
Mimi swali yako najibu very simple.
Na tungalitaka tungempa kila mtu uongofu wake
Endelea.
kwa lazima kama tulivyowapa malaika, lakini binadamu amepewa huria ya kufanya alitakalo,
Lakini binadamu amepewa huria ya kufuata anayotaka. Ndio maana wengine wenu ni Wakristo, hamjalazimishwa kwa Waislamu.
lililo jema na baya.
Endelea.
Lakini
Wale wabaya sasa.
imehakikishwa kuwa kauli iliyotoka kwangu ya kwamba kwa yakini nitaijaza jahannam kwa wote hawa majini
Naam. Kwa wote hawa majini
Asante,
na watu ambao ni wabaya.
na watu.
asante.
Mwalimu, ngoja nisome. Aya inasomwa mwenyekiti, hata usikizi maneno ya Mungu.
Dakika 5 na amemaliza haya vizuri, amemaliza haya vizuri sana.
Aya inasomwa nakatiza. Isijaisikia. Aya inasema hao majini wabaya na wanadamu wabaya wamehakikishwa wanaingia motoni.
Asante, asante ndugu,
Hiyo nimemaliza hivyo mwenyekiti.
nashukuru, nashukuru,
Saa zingine mwalimu anapozungumza kuwa na heshima, aya imalizwe, sio unakatiza.
shukran.
Hata kama inakuuma nukta moja dakika mbili haina tatizo.
Haya.
Haya.
Nimemwongeza sekunde 20 akamaliza haya.
Eh.
Mwalimu wa Kikristo aweze kufanua zaidi.
Eh. Au kufunga bao 90 minutes extra time ndio utaweza? We vipi?
Dakika zako 5 zinaanza hivi sasa.
Haya. Anasema anaenda msikitini, lakini ukienda sindikizwa na hii ukurasa wa 977 Qur'ani inasema Muhammad alirogwa.
Eh.
Sikiliza hiyo, wacha kudanganya watu msikitini.
Inasema
Soma juu ya nani?
athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammad
Kwa hivyo Muhammad, Qur'ani inasema aliathirika na nini?
na uchawi.
Teremka mambo.
Basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume aseme na atende mambo kwa nguvu za uchawi.
Sawa.
Katika mafundisho yake ni mambo mangapi yanatoka kwa Allah na ni mangapi yanatokana na athari za uchawi juu yake.
Unaona alikuwa na uchawi mpaka anashindwa anasema nini? Soma.
Inasema wanaposema hao madhalimu, nyinyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Sawa.
Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Lakini kuwa na nini? Kwa hivyo Muhammad alikuwa anaongozwa na nini?
Na uchawi.
Muhammad alirogwa akawa hajielewi kabisa. Akasema hivi kwamba wakienda peponi wataenda wao na wake zao.
Ndio.
Uongo. Raha za Peponi ukurasa wa 52, hatari sana.
Inasema na humo watapata wake.
Wataenda na wake zao.
Wapi?
Watafanya nini?
Na humo watapata wake.
Kwa hivyo peponi wanaambiwa watapata nini?
Wake.
Wanaitwa mahululaini, wenye macho makubwa kama mayai ya mbuni. Huyo si mtu, huyo ni jini.
Hatari.
Kwa hivyo hakuna mwanamke wa Kiislamu mnawadanganya hapa, hakuna mahali wanaenda.
Wataenda wapi wao?
Hawa 1971 Qur'ani.
Wala.
Hapo ndio wanaelekea. Unafaa mchezo bwana.
Analeta masiara.
Alafu anasema mwalimu wangu ati Yesu aliongozwa na uchawi.
Ndio.
Wachana na hiyo kwanza. Chukua Mayunga ukurasa wa 1422. Anasema ati Yesu aliongozwa na uchawi. Yesu yupi? Yesu yupi kwanza?
Huyu ni Bari Yesu.
Ai, huyu bwana huyu ni wa kuhurumiwa huyu.
Huyu ni kuna Bari Yesu wengi ni wengi.
Lakini aliyeongozwa na uchawi ni nani? Soma mwalimu wangu.
Ukurasa 1422.
1422.
Inasema kurasa 1000
422.
Inasema
Ubaya tukiongea hapa hawasikii, wanakuwa kamkunji yao hapo. Ukishatoka anasema oh, hakujibu, hakufanyia haki. Sikiliza maandiko, soma.
Shetani, shetani, shetani akamnong'oneza matamko fulani,
Ati nani? Rudia tena, nani? Ehe. Shetani alikuja kwa sikio la Muhammad akamnong'onezea matamko fulani.
akasema akifikiri ni sehemu ya wahai, nayo ni hao ni waungu watukufu, na kwamba waombezi na bila shaka yanatarajiwa.
Ehe. Soma. Ndiyo. Teremka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusoma aya mpaka alipofika ayatul sijda,
Surat Ayatu Sajda ambayo imenong'onezewa na shetani, ndiyo.
akasujudu, na Waislamu nao wakasujudu pamoja naye.
Muhammad akasujudu. Pia nao wakasujudu.
Makafiri walipoona kuwa mtume amewasifu masanamu yao kwa sifa ya uungu, nao wakaporomoka wakasujudu na Waislamu.
Makafiri ndiyo. Ehe. Nao makafiri pamoja na, unaona. Kwa hivyo Muhammad aliongozwa na shetani akasujudu, Waislamu wakasujudu kwa matamko ya nani mwalimu wangu?
Ndio ya
Inabaki kwamba shetani Ibilisi marun ni wa dini ya Kiislamu.
mwalimu, Qurani inasema kila mwanadamu
Soma mwalimu wangu. Inasema kila mwanadamu, sikiliza hiyo vile ni tamu. Kila mwanadamu ndio.
anapozaliwa shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa
Ehe. Sawa? Ndio. Hapo inaweka kando. Isipokuwa Abubakari, wacha kuangalia kwa huruma. Isipokuwa nani?
isipokuwa Yesu alikwenda kumwingia akapata pazia.
Yesu peke yake akapata. Kwa hivyo hata huyu ameguswa na nani?
Huyo anguzwa na shetani, na shetani.
Hata Abubakar ameguswa na nani? Yesu peke yake ndiye hajakaribiwa na shetani. Kwa hivyo shetani anabaki ni Muislamu. Asili ya majini, ukurasa wa 20, piga kwa kichwa mwalimu wangu.
Nani Qur'ani inasema mwalimu
Hata wanapofanya ibada mwalimu, achana hiyo tafsiri ya babu hiyo umewekelea hapo ukurasa 21.
gani?
Mayunga iko juu yake.
Oh.
Ukurasa 21.
Ukurasa 21.
Dakika 2.
Na dakika mbili nzuri tu. Ukurasa 21, sikiliza vile wanaofanya ibada.
Ina
Wanapofanya ibada wakimaliza Allahu Akbaru. Wakishamaliza hiyo mwalimu wangu, wanapiga chini, wanasema wanafanya kitu inaitwa atahiyatu lillahi, wanapiga hivi.
ndio.
Wanadanganya ati kwamba hiki kidole kinampiga shetani kuliko mjeledi, ati wanapofanya hivi. Na anapomaliza hata akiwa peke yake, lazima angalia asalamu alaikum warahmatullah.
Ndio.
Na ako peke yake, asalamu alaikum warahmatullah.
Ndio.
Huwa anasalimia nani? Tupe raha duniani mwalimu wangu.
Inasema wanaposema asalamu alaikum warahmatullahi, na anamalizia pamoja na kutimiza na kugeuka, na atainua na atainuka kwa hiyo salamu kurejea imamu na walioko kuliani mwake miongoni mwa majini.
Ndio. Ehe. Sawa. Ehe. Nani huyo? Kwa hivyo anaposalimia anasalimia nani?
Majini.
Tunaona majini wamewazunguka kila sehemu. 7:16 Qur'ani.
7:16 kitabu cha Qur'ani.
Mwalimu wangu. 7:16 ndio tunaua kabisa mende watande huko.
Hapa Lazaro afufuki leo.
Hakuna shekeli hapo. Soma mwalimu wangu.
Inasema kitabu ni cha Qur'ani
Ndio. 16.
7:16 inasema basi kwa kuwa umenihukumia, akasema kwa kuwa umenihukumia upotevu, basi
Ndio. Ehe. Ndio. Huyo ni shetani anapiga mjadala na Allah, anamwambia basi
nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka ili niwapoteze, Kisha nitawafikia mbele yao
ni kisha ndio. Mbele ya Anwar na Abubakar kuna shetani, nyuma yao kuna shetani, kuliani kwao kuna shetani.
na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao.
Kumbe shetani ni wa dini gani mwalimu wangu?
Muislamu.
Ukurasa 20 asili ya majini. Mwenyekiti.
Ni kwa bahati mbaya.
Asante muda.